فجر الهدى تعدادا حمد في القلوب ترددا أضاء بك الكون فعشت ممجدا وفارقتنا بجسدك ولا زلت سيدا عليك السلام الله في كل لحظة فقد ماتت الأسماء إلا محمدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad, pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nitoe shukurani zangu za dhati kutoka moyoni kwa waandazi wa hafla hii kwa kunichagua kuwa msemaji wa kwanza katika hafla hii, ambapo tunaambiwa ndiyo hafla ya mwisho, kwa sababu kesho au kesho kutwa huenda mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaandama. Na kama alivyosema Sheikh Talij wakati ananikaribisha ya kwamba innamal a'mal bil khawatim, sio binniyat, hakika si vinginevyo mambo yote hutazamwa mwisho. Hivyo ukipitwa siku ya leo umepitwa jambo kubwa. Leo ninazungumza katika hafla ya mwisho, lakini hata katika hafla ya ufunguzi katika mkoa huu wa Mwanza pia mimi nilipata fursa ya kuzungumza kule Kishiri kwa Sheikh Nasir. Kwa hiyo nilifungua na leo ninafunga. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri wote waliohusika kuiandaa hafla hii. Ndugu zangu, hapa tumekusanyika kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume Muhammad, na tunamuadhimisha yaliyoamrishwa ndani ya Qur'ani na sunna za Mtume. Tumeifungua hafla yetu kwa Qur'ani, lakini pia tumefanya salatu ala nabi, tumemsifia Bwana Mtume Muhammad, na sasa tunafanya kazi ya al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Yote haya yamefundishwa ndani ya Qur'ani na sunna za mtume wetu Muhammad. Lakini kumwadhimisha mtume kusiishie kukusanyika kama hivi, isipokuwa tunatakiwa tumuishi mtume fi taamulatina al-yawmiyya, katika matendeano yetu ya kazi ya kila siku, Pindi tunapoamiliana na jamii ya watu wengine. Lakini pia wa fi a'malina, tumuishi Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika kazi zetu. Unapokuwa umeajiri au umeajiriwa, basi ishi na wale uliowaajiri kama alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama umeajiriwa, ishi na bosi wako kama alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume aliajiri, lakini pia aliajiriwa. Mutakumbuka pamoja na mimi, Mtume kabla ya kumuoa Bi Khadija alikuwa akisafiri na biashara ya Bi Khadija kwenda Sham. Kwa namna ambavyo Mtume alionyesha uadilifu na uaminifu mpaka ikafikia hadi Bibi Khadija akapendezwa kuolewa na Mtume Muhammad. Na hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa sisi tuamiliane na mabosi wetu, tuwe waadilifu kama alivyokuwa mwadilifu Mtume, na tuwe waaminifu kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwaminifu. Lakini pia Mtume aliajiri. Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu anasema, khadimtu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam 10 sanawat, mimi niliwahi kumtumikia Mtume kwa muda wa miaka 10. Fama qala li li shay'in fa'altuhu lima fa'alta, hajawahi hata siku moja kuniambia kwa jambo ambalo mimi nimefanya kwa kunikaripia kwa nini umefanya. Wala li shay'in taraktuhu lima tarakta, wala hajawahi kuniambia katika jambo ambalo nimeacha kufanya akanikemea akaniambia kwa nini umeacha. Hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamiliana na wale ambao wanamfanyia kazi. Lakini leo jambo la kushangaza, we ukiajiri mtu basi ni manyanyaso min tului alfajiri ila ghurubi shamsi. Utaanza kumnyanyasa tangu alfajiri inachomoza mpaka jua linaenda kuzama. Hivi sivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunapokusanyika kama hivi tukamwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa tumuishi Mtume katika matendo yetu. Lakini kubwa zaidi, Muislamu aliyekamilika yajibu alayhi an yatafakkar fi khalqi dhati sayyidina Muhammad, anatakiwa afikirie namna ya utukufu wa kuumbwa kwa dhati ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifikiria utukufu wa dhati ya mtume, hilo litakusukuma wewe umpende mtume, na ukimpenda mtume utamfuata. Lianna almuhibba liman yuhibbu muti'u, kwa kuwa mwenye kupenda ana kawaida ya kumtii yule ampendaye. Wa idha tasaffahna fi safahati alqur'ani alazim, na tunapofunua kurasa za Qur'ani tukufu, wajadna rabbana subhanahu wa ta'ala sarahatan yaamuruna bitafakkuri fi khalqi dhati sayyidina Muhammad. Tunamkuta Allah subhanahu wa ta'ala waziwazi anatuamrisha kufikiria kuhusu kuumbwa kwa dhati tukufu ya Mtume Muhammad. Kwa nini Allah tabaraka wa taala anatuamrisha tufikirie namna ya kuumbwa kwa dhati ya Mtume? Kwa sababu anajua jambo hilo litatengeneza mapenzi katika nyoyo zetu na tutamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rejea fi awakhir surati Sabai, mwishoni mwishoni huku mwa surati Sabai, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinna.
Anasema, sema ewe Mtume Muhammad, kuwaambia umati wako, hakika si vinginevyo mimi ninakuwaidhini au ninakulindeni musimame wawili wawili, mmoja mmoja, kisha mfikirie ya kwamba mwenzenu huyu si mwenda wazimu. Mahallu shahidi, thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinna. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuamrisha tufikirie juu ya kuumbwa kwa dhati ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wama dhaka illa liyadullana ala azamatihi. Na mtume sallallahu na Allah subhanahu wa ta'ala hakutuamrisha hilo isipokuwa alitaka kutujulisha juu ya utukufu wa dhati ya mtume wetu Muhammad. Na yeye mwenyewe ili kutushughulisha sisi tufikirie, akamtaja mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani mara 2672. Mtume katajwa ndani ya Qur'ani mara 2672. Lakini leo mtu anaweza akasema, mbona tunaona kana kwamba katajwa katika Suratul Fath peke yake na katika Suratul Ahzabi. Suratul Fath anasema Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufar, lakini katika Ahzabi ma kana Muhammadun aba ahad min rijalikum. Hapana, hizo ni sehemu ambazo Allah kamtaja mtume waziwazi kwa jina lake. Lakini katika maeneo mengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja kwa dhamiri, na anapotajwa mtume kwa dhamiri ndani ya Qur'ani ni kwa ajili ya kutukuzwa. Kwa hiyo ukijumuisha utakuta mtume katajwa mara 2672. Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya hivyo alimuradi kutushughulisha sisi tufikirie juu ya kuumbwa kwa dhati ya mtume wetu Muhammad. Tukifikiria sana juu ya utukufu wa dhati ya mtume, tutajenga mapenzi katika nyoyo zetu, na haya mapenzi yatatusukuma mtume sallallahu alaihi wasallam tumuishi kwa vitendo. Aliwahi kuulizwa al-Imamu Ibn Uqail, na riwaya hii ameiandika Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu kinachoitwa Badai'ul Fawaid. Lakini pia riwaya hii ameiandika Ibn Hajar katika kitabu kinachoitwa Fathul Bari, akaiandika pia Al-Hakimu Tirmidhi katika kitabu kinachoitwa Nawadirul Usul. Pia akaiandika Al-Imamu Al-Baihaqi katika Dalailun Nubuwa. Pia Ibn Kathiri naye akaiweka katika Al-Bidayatu wan Nihaya. Ibn Uqaili aliwahi kuulizwa, Sheikh, tunataka utuambie halil Ka'batu afdalu amil hujra, baina ya al-Kaaba na chumba ni kipi kilicho bora zaidi? Ibn Uqaili akasema, imma in sa'altani an mujarrad al-hujra falka'batu afdal, ikiwa unaniuliza kuhusiana na chumba tu cha kawaida, mbona hili halina shaka, al-Kaaba ni bora zaidi kuliko chumba. Wa imma in sa'altani anil hujrati allati dufina fiha jasadu rasulillah, lakini ikiwa unaniuliza kuhusiana na chumba alichozikwa mtume, chumba ambacho umezikwa mwili wa mtume sallallahu alaihi wasallam, fala wallahi wala alka'batu wala al'arshu wa hamalatuhu wala alkursiyyu wa sadanatuhu wala alaflaku daira. Ninamuapa Mwenyezi Mungu, si alkaaba na wala sio arshi na wabebaji wake na wala sio kurusiji na watumishi wake na wala sio hizi sayari zenye kuzunguka zinazoweza kuwa ni bora kuliko kile chumba ambacho ndani yake umezikwa mwili wa Mtume Muhammad. Kisha akatoa sababu akasema, lianna alhujrata allati dufina fiha jasadu sayyidina Muhammad, kwa kuwa kile chumba ambacho amezikwa ndani yake Mtume Muhammad, lau uzina bilkauni la rajaha, lau kile chumba kingewekwa kwenye mizani kikapimwa na vitu vyote alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, hiki chumba kingezidia katika mizani. Haya tunatakiwa tuyajue. Tukiyajua haya tutajua utukufu wa kuumbwa kwa dhati ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukilijua hilo, mapenzi yatakita kwenye nyoyo zetu, tutamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukitaka kujua utukufu wa dhati ya mtume, zitazame aya mbili hizi. Moja inatoka katika surati Duha na nyingine inatoka katika suratul Inshirah. Katika surati Duha Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Lakini katika suratul Inshirah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume, alam nashrah laka sadrak. Wafasiri wa Qur'ani wanasema kaanna Allah Ta'ala kana yuridu an yaqula lana, kana kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya hizi mbili alikuwa anataka kutuambia sisi, hinama arsaltu rusula wa ba'athtu al-anbiya, nilipowatuma mitume mursali na nilipowapeleka mitume anbiya, ja'altu fi kulli nabiyyi khasisatan wa fadilatan wa maziyatan, kila mtume nilimpa jambo lake maalumu na nilimpa ubora unaomhusu yeye na sifa anayohusika nayo. Thumma jama'tu mazaya al-anbiya'i kullihim fi dhati sayyidina Muhammad, kisha nikayakusanya matukufu yote niliyowapa mitume wote nikayaweka kwenye dhati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukilijua hilo, lazima mahaba yako kwa mtume yatakita katika moyo, na yakishakita katika moyo utamuingiza mtume katika matendo yako.
Sayyidina Muhammad itikiani nyie.
Lakini hata mtume huyu tulomkusanyikia hapa, ukimweka katika mizani na mitume wengine, huyu anawashinda. Ndio maana utaona kuna baadhi ya mambo mitume waliotangulia waliomba, yapo waliopewa na yapo walionyimwa. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam yale walionyimwa wao yeye alipewa, na kuna mengine mtume kapewa bila kuomba. Tazama Nabiyullahi Musa alayhi salam, yeye anasema rabbi shraha li sadri, anaomba akunjuliwe kifua. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamwambiaje mtume? Anasema alam nashraha laka sadrak qad u'tiya hadhihi almanqaba min ghairi an yatlubaha, amepewa jambo hili mtume sallallahu alaihi wasallam bila kuomba. Musa yeye kaomba rabbi shrah li sadri, lakini mtume kapewa bila kuomba, alam nashrah laka sadrak. Lakini Nabiullahi Musa aliposema wayassir li amri, nirahisishie mambo yangu, Sayyidina Muhammad u'tiya min ghairi talabi, kapewa bila kuomba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia wanuyasiruka lilyusra, hakuomba mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tunasema huwezi ukamweka mtume Muhammad katika mizani na mitume wengine, lazima atawazidi. Lakini Nabiullahi Musa alayhi salam akasema wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, niondolee kigugumizi cha ulimi wangu, kauli yangu waifahamu, waielewe. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtume wetu Muhammad bila kuomba, akamwambia fa innama yasarnahu bilisanika. Mtume akawa ni mfasaha zaidi kuliko mitume wote waliotangulia, mpaka hata Makuraishi katika zama za mtume waliwahi kumwambia, ya Muhammadu ma baluka afsahuna wa lam takhruju baina dhahranina, ya Muhammad, imekuwaje wewe umekuwa ni mfasaha kutuzidi sisi na ili hali haujatoka mbele ya macho yetu? Umezaliwa tunakuona, safari zako za kwenda Shamu na kurudi tunakuona, lakini cha ajabu wewe umekuwa ni mfasaha kutuzidi sisi. Na miongoni mwao hao Makoresho walikuwepo mabingwa wa balagha, walikuwepo washairi. Allah subhanahu wa ta'ala amempa manzila hii Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kuomba, lakini Nabiyullah Musa alayhi salam kaomba, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, lakini Allah anamwambia Mtume fa innama yasarnahu bilisanika. Kwa hiyo huwezi ukamweka mtume na mitume waliotangulia kisha mtume azidiwe, atawazidi tu. Lakini tazama Nabiyullah Musa alayhi salatu wasalam aliposema rabbi arini andhur ilaika, Mwenyezi Mungu nionyeshe nikutazame, Mola wangu nionyeshe nikutazame. Musa anaomba, lakini Allah anamwambia lan tarani, hutoniona. Walakin indhur ila aljabali, lakini tazama kwenye jabali, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, pakitulia mahala pake huenda ukaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka, Mwenyezi Mungu alipojidhihirisha kwenye jabali pale pale likagawanyika vipande vipande. Wa kharra Musa sa'iqa, Musa akaporomoka hali ya kuwa ni mwenye kuzimia. Kaomba hili Musa kanyimwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini kuhusu mtume? Anasema makadhaba alfuadu maraa, moyo haukuongopa yale uliyoyaona. Mtume aliona. Kisha anasema mazagha albasaru wa matagha, jicho halikuhangaika na wala halikupituka, halikupinduka. Sasa wafasiri wanasema idha qaranta lafdhatan lan tarani, ukioanisha hili tamko ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwambia Musa lan tarani, wa lafdhatan bima kadhaba alfuadu ma raa, na hili tamko ambalo Allah anasema kuhusu mtume ma kadhaba alfuadu ma raa, moyo haukuongopa yale uliyoyaona. Wafasiri wanasema kaanna Allah Subhanahu wa Ta'ala qala li Musa, kana kwamba Mwenyezi Mungu alisema kumwambia Musa, inna hadhihi almanzilatu qad khassastuha liwahidi min ibadi wa huwa habibi Muhammadi. Hakika hii daraja ambayo wewe Musa umeniomba nimeiweka kwa ajili ya mmoja tu miongoni mwa waja wangu, naye ni kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ndio kipenzi chetu ambaye tumekusanyika hapa kwa ajili yake, na ndiyo maana Nabiyullahi Musa alayhi salam tamanna an yakuna min ummati Muhammad, aliwahi kutamani yeye awe ni mmoja katika wafuasi wa ummati Muhammad. Hakutamani awe mtume wa mwisho, manake aliona hiyo ni daraja kubwa. Katamani awe ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajari anaeleza katika Fathul Bari kwamba Nabiyullah Musa alayhi salatu wasalam alipofikiwa na Mtume Muhammad Lailatul Mi'raj, falamma tajawaza, mtume alipovuka, baka Musa alayhi salam, Musa alilia sana. Faqila lahu, akaulizwa ma yubkika, kinachokuliza nini? Musa akasema abki lianna ghulaman bu'itha min ba'di, ninalia kwa sababu kijana mdogo aliyetumwa baada yangu mimi, yadkhulu aljannata min ummatihi aktharu mimma yadkhuluha min ummati, watakaoingia peponi katika umati wake ni wengi kuliko wale watakaoingia peponi katika umati wangu mimi.
Na katika riwaya nyingine yasemekana Musa alisema ubora ungekuwa unaishia kwake mimi nisingejali, lakini ubora umekwenda mpaka kwa ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu anasoma kipande cha maandishi. Mtume akamuuliza, ma hadha ya Umar, nini hiki? Umar akasema qita'atu min at-Taurati, ni kipande ambacho kimeandikwa Taurati. Mtume akakasirika sana, akamwambia alam ati baydhaa naqiya, sijaja na cheupe kilicho safi mimi. Wallahi law kana Musa hayyan ma wasa'ahu illa tibai, ninamwapa Mwenyezi Mungu, lau Musa angekuwa hai isingemtosheleza hiyo Taurati, isingemwenea isipokuwa angenifuata mimi. Sasa sisi ummati Muhammad tuna kila namna ya kujisifia, ya kujivuna, lakini kujivuna kuliko kuzuri tufate mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuishi na watu kama alivyokuwa akiishi Mtume, tuamiliane na jamii kama alivyokuwa akiamiliana Mtume, tuishi na familia zetu kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi na familia yake. Lakini pia tuzungumze maneno mazuri kama ambavyo Mtume alikuwa akizungumza maneno mazuri, sio ya kumkera mwenzio. Na tunapokasirika tukasirike kama alivyokasirika Mtume. Tunakasirika kwa ajili ya Allah, lakini tukipenda tupende kama alivyopenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache nadhani yanatosha. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa hii ni maulidi yetu ya mwisho, ayahfadhana fima baqiya min al-ayami, atuhifadhi katika haya masiku yaliyobakia ili tuweze kuidiriki shahru Ramadhan. Wallahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, shukran sana msemaji wetu wa kwanza Sheikh Abu Jadawi kwa mawaidha mazuri. Allah akulipe kila la kheri inshallah.